Chuo cha Mafunzo ya Ulinzi wa Amani nchini Tanzania ndiko yanakofanyika mafunzo haya, yakileta pamoja washiriki kutoka nchi za Ghana, Nigeria, Vietnam, Botswana, Zambia na mwenyeji Tanzania. Ufunguzi wa mafunzo haya uliofanywa na mkuu wa chuo Brigedia Jenerali George Tangale. Jumla ya wanadhimu 22 wanashiriki katika kozi hiyo, wakiwemo wakufunzi wa kimataifa 7 na wakufunzi wawili kutoka Tanzania. Mkuu wa chuo cha ulinzi wa amani Brigedia Jenerali George Tangale akaelezea kwa kina lengo la mafunzo haya.
Kozi hii kwa namna ya kipekee kabisa imepata bahati ya kuwa na wakufunzi wenye wabobezi wa kimataifa idadi 7 na wawili kutoka Tanzania. Madhumuni ya kozi hii ni kuwawezesha maafisa wenye uzoefu katika ulinzi wa amani kuwa na uwezo wa kuendesha mafunzo maalum ya walinzi wa amani katika mtaala kwa kuzingatia mtaala mpya ambao umetolewa na Umoja wa Mataifa. Tunatarajia kwamba maafisa wanaoshiriki katika kozi hii mara tu watakaporejea katika nchi zao watapata fursa ya kuendesha mafunzo mbalimbali kwa maafisa na vikundi vinavyotarajia kwenda kwenye ulinzi wa amani. Katika maisha ya kijeshi, unadhimu ndio nguzo kubwa kabisa katika operation yoyote ile. Kwa hiyo hasa ukizingatia katika kipindi hiki ambapo dunia inakabiliwa na changamoto kadhaa za kiusalama duniani, ni kwa sababu hiyo Umoja wa Mataifa uliona ni vyema kupitia upya mitaala ya mafunzo ya wanadhimu wa ulinzi wa amani ili waweze kuendana na hali ya sasa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba maafisa wanadhimu wanaopitia katika kozi hii watabobea na watakuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa weledi katika misheni za ulinzi wa amani.
Akazungumzia pia mfumo wa ulinzi wa amani katika zama za sasa.
Katika kuendesha kozi hii tumezingatia mambo muhimu yafuatayo ili kuendana na changamoto kadhaa zilizopo. Kwanza, utaona ushiriki wa kozi hii umewekwa katika uwiano ili kuwezesha ushirikiano kikanda na ushirikiano kimataifa, ili kutoa fursa kwa nchi wanachama kuweza kutekeleza majukumu yake kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika ya kimataifa. Lakini vile vile tumezingatia kuboresha ujuzi wa watendaji wa maafisa wanadhimu wa Umoja wa Mataifa, ikiwa ni pamoja na matumizi ya teknolojia mpya katika utendaji, hasa ikizingatia katika kipindi hiki ambapo Umoja wa Mataifa kwa ujumla iko katika mkakati ya kuboresha makambi ya ulinzi wa amani kuendana na ukuaji wa teknolojia. Kwa hiyo ili kurahisisha utendaji, kurahisisha upatikanaji wa taarifa katika ngazi zote kuanzia makao makuu ya Umoja wa Mataifa, makao makuu ya mission, makao makuu ya sekta pamoja na vikundi mbalimbali vinavyoshiriki katika ulinzi wa amani.
Na kisha mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa Mr. Alinda Sud na ujumbe kwa washiriki wa mafunzo.
And I'm particularly happy
Na nina furaha sana kwamba hii ni kozi ya kwanza ya mafunzo ya wakufunzi kwa maafisa inayofanywa na huduma yangu hapa Tanzania. Na mafunzo haya yatawawezesha wakufunzi hawa kurudi nchi zao na kufundisha maafisa wengine ambao wataweza kutumwa kwenye misheni za UN mashinani kama wafanyakazi. Hivyo wanaweza kuendesha kozi hizi kitaifa.
as staff officers
Pia wanaweza kushiriki kuendesha kozi kama hizi kimataifa, hivyo kujenga uwezo mkubwa kwa ajili ya kutumwa kwenye misheni za UN za mashinani.
forward for deployment to the UN field missions.
Akatoa shukrani kwa Tanzania.
I think Tanzania has had a long history of, I think, significant participation in peacekeeping itself.
Nafikiri Tanzania imekuwa na historia ndefu ya kushiriki kwa kiasi kikubwa katika shughuli za kuzuia migogoro na kudumisha amani.
It's a good, stable country. It, I think, provides a venue not only for countries, say, neighboring Tanzania, but also, like you've seen, there have been trainers here who are part of this course who have come from as far as, say, Vietnam to be part of this.
Ni nchi nzuri na yenye utulivu. Nafikiri inatoa fursa si kwa nchi jirani tu na Tanzania, bali pia kama umeona kumekuwa na wataalamu wa mafunzo hapa ambao ni sehemu ya kozi hii ambao wametoka mbali kama Vietnam. Kwa hivyo tunatarajia Tanzania itaendelea kusaidia shughuli za kudumisha amani za Umoja wa Mataifa pia.
So we expect that Tanzania would continue to support UN peacekeeping going forward as well. And we as United Nations, we always want the world to come together so that we can have a
Na sisi kama Umoja wa Mataifa kila mara tunataka dunia iungane ili tuwe na amani na usalama endelevu mbele, licha ya migogoro inayojitokeza kwa sasa.
continuing peace and security going forward, despite the conflicts that seem to be occurring at this time.
Kwa washiriki wa mafunzo, safari ya kujinoa ili kuimarisha ulinzi wa amani ndio imeanza. Kutoka hapa chuo cha mafunzo ya ulinzi wa amani nchini Tanzania, mimi ni Kapteni Mwijage Inyoma kutoka TPTC.